Niliongea wiki iliyopita na wale watu wenye kitambi, nyama nyama, hivyo mafuta mafuta, tuliongea nikawa najaribu kuwaelewesha jinsi ambavyo ukisha kuwa mnene kupita kiasi madhara unayokutana nayo. Lakini pia nikaongelea jinsi ambavyo unakuta mtu mwingine ni mnene lakini hawezi kucontrol kula, na mtu yote mnene akisikia njaa utamwonea huruma, hawezi kujizuia kabisa. Lakini mbaya ni pale anapokuwa sasa amekaa mezani analetwa ugali kama ule wa pale kwa Shishi Food. Sasa anapokea na zile mboga saba, anahakikisha amekomba zote. Sasa huwezi kulose appetite kama wewe mwenyewe huwezi kuifinya. Kama unataka kulose appetite, tumia vitu ambavyo vitakusaidia wewe kupunguza hamu ya kula. Kama unakula chips na nusu kuku, unatakiwa anze kupunguza ule robo kuku, mboga za majani kidogo na chips kidogo. Kwa hiyo unapunguza, unapunguza, unaendelea, mwisho wa siku tumbo lako unakuwa unajikuta umekuwa mdogo. Hauwezi kupokea tena yale machakula mengi mengi. Lakini pia kwa wewe ambaye tayari ni mnene, kuna watu wanene jamani. Kuna mtu ana kilo 180, akiketi akianza kula utamhurumia. Mimi nasemaga si yule ni ugonjwa, kwa sababu kilo 180 alafu mtu anakaa anakula portion ya robo kilo ya unga anaimaliza mwenyewe. Mchele robo kilo anakula anamaliza mwenyewe. Kwa hiyo mtu kama tayari namuita mimi ameathirika. Lakini pia wewe unayenitizama na una kilo kuanzia 80 kwenda juu na mwili wako ni mrefu ambao unizidi mimi, bado unahitajika kupungua kilo 5 ili mwili wako uwe fiti, uwe mwepesi, upendeze nguo, ukitembea uonekane unakwenda, unaongozana na mume wako anaonekana huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Sio unaongozana na mume wako wote sasa mmeshakuwa na viriba tumbo. Kwa haeleweki baba ni yupi, mama ni yupi. Mpaka mtu awasogezee karibu, kama tena umenyoa nywele ndio kabisa. Ndio hilo unakutana na mtu anakuambia, jamani, mnapendana hadi mmefanana. Hilo ni tusi kwa mwanamke. Kwa sababu unaambiwa umefanana na mwanamke lingali na mwanaume lingali wewe ni mwanaume, hicho sio kitu kizuri. Kwa nini usiambiwe unafanana na mume wako wakati mnafunga ndoa? Kwa nini sasa hivi na watoto wanne watatu ndio unaambiwa unafanana na mume wako, alafu na wewe unafurahia tu kwamba jamani, yani tumependana mpaka tunafanana sasa hivi. Mimi usije ukajaribu kuniambia nafanana na mume wangu. Mimi ni mwanamke, ngozi yangu ni ya kike, sina ndevu, nina ngozi laini kabisa. Kwa hiyo ukiniambia nafanana na mwanaume utakuwa umenikosea sana. Lakini wewe unayenitizama, kuna hizi bidhaa. Wa kwanza ukitumia hizi bidhaa, cha kwanza uta lose appetite. Yaani utapunguza hamu ya kula. Hii unapunguza kabisa hamu ya kula. Utakula kidogo cha kulinda afya ya mwili wako. Lakini wengine wana lose kabisa, kwa hiyo anakuwa anakunywa maji, matunda, maji, matunda. Matokeo yake anaweza kupata vidonda vya tumbo. Ukiwa unakunywa katika hizi product tatu, kuna hii moja ambayo ni Herbal Miracle Chai ambayo inakuzuia au inakutibu vidonda vyako vya tumbo kama tayari unavyo, lakini pia kama huna, inakuzuia usipate vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukitumia hii inakusaidia kuondoa maradhi kwenye mwili wako, lakini pia inakuondolea sumu kwenye mwili wako, lakini pia itakulinda kupata maradhi mengine wakati unafanya diet. Tusikilizane vizuri. Hapa utakunywa kidonge kimoja au viwili kwa mwanzo, lakini unapoendelea unakunywa kidonge kimoja, unakunywa pakti moja. Hapa ndani kuna pakti 12 za juice. Hii juice ni dawa inatengenezwa kutoka nchini Malaysia. Juice hii ukiinywa inakwenda kunyonya mafuta ulionayo, kama ni kwenye mikono, kama ni kwenye mabega huku, kama ni mgongoni, tumboni, inafyonza yale mafuta. Lakini unapokunywa hii juice, cha kwanza inakupa hamu ya kunywa maji sana, utapata kiu kweli kweli. Kwa hiyo ukinywa maji mengi pia ni afya kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukishakunywa hizi zote tatu, unachotakiwa kufanya ni kupunguza kula. Utapunguzaje kula? Nisikilize kwa makini sasa. Kila mtu anaujua unga wa ubuyu. Chukua unga wa ubuyu kilo 1, uchemshe, utachemka kama uji hivi. Weka maji lita 5. Kwenye kilo 1 ya unga wa ubuyu weka maji lita 5. Chemsha ule ubuyu wako. Ukimaliza kuchemka, uepue upoe. Ukipoa uweke kwenye dumu lako la lita 5. Then unaweka kwenye friji au weka kwenye vipakti vidogo vidogo vile vya kutunzia chakula kwenye friji. Kwa hiyo unaweza ukaweka vitano, kila kimoja kikawa kina maji lita 1 yale ya ubuyu. Kwa hiyo wewe asubuhi ukiamka, Chukua matunda yako aina tano, labda nanasi, parachichi, embe, tango na apple. Vikatekate, changanya pamoja. Halafu nenda kasage. Wakati unasaga, yale maji yako ya ubuyu ndio yanakuwa maji ya kusagia zile mchanganyiko. Lakini pia unachota kijiko kimoja kwenye hii Miracle Chai, unatia mule ndani, unasaga. Ukimaliza kusaga, chuja vizuri ile rojo, yani ni nzito kama kiuji fulani hivi. Kwa hiyo ile inakaa kama yogurt hivi. Kwa hiyo ukitumia ile unashiba kabisa, huna haja ya kula tena kitu kingine. Yaani utakula, ukinywa ile utakula kula labda mboga, utakula supu labda ya kuku au ya samaki. Kwa hiyo zile nyama zinapungua, utumbo wako mpana unarudi. Kwa hiyo utumbo mpana ukirudi, tayari wewe unaenda kupunguza nini? Kupunguza mafuta. Kwa hiyo nadhani umenisikia. Kama sasa wewe ni moja kati ya wahanga ambao tayari wamepata miili mikubwa na inawatesa kuiondoa, tupigie ili tuweze kuhangaika na wewe. Tumetuma sana hizi bidhaa Marekani. Hizi product tatu hizi, mtu anapokea bidhaa yake, anaanza kutumia, ikiisha anaangalia amepungua kilo ngapi, anaagiza nyingine mpaka pale ambapo atapungua zile kilo ambavyo anataka. Mimi ni mdogo, natumia hizi bidhaa na siwezi kuacha. Kwanza huzeeki. Nakutana na mtu ananiambia, Flora, jamani, tangu mwaka gani nakuona uko hivyo hivyo? Niko hivi hivi na bado nitaendelea kuwa hivi hivi kwa sababu natumia vitu ambavyo ni asili. Mafuta yangu napaka kwenye ngozi yangu ni mafuta ambayo yanatengenezwa hapa hapa. Vitu ambavyo vimetengeneza losheni hii ni asili, hakuna kitu ambacho ni hydroquinone hapa, hakuna kemikali hapa. Kwa hiyo nikitumia ngozi yangu inakuwa nzuri, tumboni ndani yangu nakula vitu ambavyo ni asili. Kwa hiyo maisha yangu yanakuwa ni mswano kabisa, kuzeeka hapana. Na nikivaa kinguo kama hivi vinguo vya witi hivi ambavyo nanunua kwa witi, nikivaa napendeza. Unaonekana mwanamke, kuna kiuno, kuna miguu, kuna tunini, kuna manyonyo. Sio onekana kuanzia kifuani mpaka chini umelingana ni moja. Najua mnaathirika na mnakasirika. Hili nimesema ili ukasirike uanze kupungua. Nilikutana na dada mmoja yuko kwenye pikipiki. Nilitamani kusimamisha ile pikipiki nimwambie dada kuna kitu kimezidi. Alafu yuko kwenye pikipiki huku ameshika mahindi ya kuchoma, huku ana juisi. Yaani angalau ningemwona amebeba maji, ningemuelewa. Ana juice, ana mahindi ya kuchoma. Atapunguaje? Hawezi kupungua. Kunywa maji ya kutosha, kula matunda matunda, kula mboga, kula kidogo ambazo sile wali, ugali, chapati, pumzika. Kula supu supu, nyama nyeupe kula. Hauwezi kuumuka kama ambavyo ukila starch unavyoumuka. Thank you very much. Tupigie 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Thank you very much Whitney Fashion. Nimependeza na kinguo changu kutoka kwako, na nasema mimi kunenepa nikazidi hilo sahau. Mimi ninakunywa habo, nafanya mazoezi mara 3 kwa wiki. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.